Ili wapate wimbi la kupaa nayo.
Kwa hiyo umetoa kiki.
Sijatoa kiki, wametafuta kiki kupitia jina langu. Mimi sitoagi kiki. Lakini sasa kama wataka kunitaja ili upate kiki, poa, ila mwisho wa siku nitakuexpose kwamba ulitumia jina langu ili uchukue wimbi.
Mm. Mm.
Sitokaa kimya. Ndio maana mimi sikukaa kimya, nikapost, nikasema bwana, sawa, mimi I'm not the best freestyler in Tanzania, lakini unaposema sijui ku freestyle, hiyo ni uongo
So kweli.
Unakosea.
kabisa. Sasa freestyle ilikuwaga maisha yangu, na mimi na freestyle anytime mizuka ikipanda mimi na freestyle.
Mm. Mm.
So baada ya hapo tena wakataka iwe battle. Ile radio ikanishtua ikasema bana tufanye battle live. Nikasema from nowhere tu mimi nifanye battle live. Yaani from nowhere tu mtu kajitokeza tu ghafla, yani kajiingiza kwenye mazungumzo ya hip hop.
Ndio.
Mex ajitokeze, bwana nimekuja kwa ajili yako bro.
Nataka bato.
Haiwezekani. Nikasema hiyo it's not easy like that. Ushanielewa?
Mm.
So fast forward wakasema basi tutaifanya katika live stream ya Jose.
Mm.
Akasema okay, live stream ya Jose. Kwa hiyo live stream yako ni kitu ambacho kinakuongezea mapato, si ndio?
Yeah.
Mapato, yes, sure.
Na mimi sasa hivi ndo topic ya jiji. Kwa hiyo mnataka mimi nije kwenye live stream yako ili nikuongezee viewers, alafu nije nimbebe na huyo msanii wako ambaye
Yeah. Ndio.
Eh.
mmejaribu kumleta mjini.
Mm.
Ushanielewa?
Mm.
So mimi nikasema hapana, weka mpunga mezani.
Eh.
Mm.
Jose akatamba, akasema
Mm.
Eh, akasema.
okay, nimesikia Mex bwana anataka kibunda mezani, mimi niko tayari kutoa chochote.
Mm.
Mm.
Elewa kitu chochote.
Mm.
Hapo kwenye chochote.
Wewe tu ujimalize.
Hiyo radio nyingine ikanicheki, ikasema bwana ehe, wamesema dau.
Eh.
Kabia 20 million.
Aya.
Weka kwenye meza hapo. Mimi nakuja. Nita freestyle masaa si mawili, matatu, manne, matano, poa tu.
Eh.
At least imekuwa worth it kwa mimi. Hata nikimpa mtu hiki najua nimepata kitu.
Mm. Yeah, that too, yeah.
Ehe. Wakakaa pale kimya. Alafu baadaye inatangazwa. Jose anatangaza kwenye Instagram. Bwana leo saa 10 kamili kama kawaida battle yetu itakuwepo, Mex atakuwepo ndani ya nyumba, misinformation.
Mm. Of course.
Eh.
Mnadanganya jamii bila hata kunicheki mimi.
Ambayo wewe hujui.
Yeah.
Again another cross.
Yeah.
Yani unprofessional kabisa.
That true.
Mimi nikachukua ile video nikaongezea na clip yangu kwa nyuma, nikasema no, mashabiki zangu naombeni msiende huko.
Mm.
Mimi sitokuwepo.
Sitokuwepo. Yeah.
Sitaki kuwaangusha huko, msije mkategemea mambo afu mimi sipo. Then baada ya hapo simu zikaita, oh, hi bwana Mex bwana, sorry bwana, hatukujua kama
React.
yani hatukujua kwamba tuitakiwa tukupigie mapema sio nini nini, yani my excuses kibao.
Mm.
Nikamwambia vyovyote tu, ila bila mpunga hiyo kitu haifanyiki.
Mm.
Na mmenitia hasira zaidi kwa sababu mmetangaza jina langu kwamba nitakuwepo hapo bila hata kunishughulisha.
Hakunishirikisha.
Kwa hiyo nikasema kuanzia sasa hivi ongeeni na manager.